Mangungu angetakiwa kugomea wito wa rais.
Hatujasema kugomea wito. Si Yanga na matakwa yao. Na wewe simpa kwa ajili ya solution. Kiongozi naye takwa lako hata moja. Ngoja basi nichanganyike kidogo muelewe. Kama Yanga anataka viongozi ajiuzuru na tarehe sogezwe mbele, Simba ameng'ang'ania tarehe 15, Yanga ngambao achague. Kama viongozi wajiuzuru, dabi chezo tarehe 15. Kama dabi sogezwe mbele, viongozi wajiuzuru. Kimoja kichaguliwe. Hebu sasa. Vitu vyote vya Yanga vimefuatwa na cha Simba kimeuliwa, ambao dabi tarehe 15. Si dabi yetu ilikuwa tarehe 15 na tarehe 12 Simba aliposti barua tarehe 15 ikitokea
Sawa, lakini pia umesema kwamba kikosi chako ni kizuri na hauna cha kuwadai. Je, kwa kikosi kilichopo unafikiri kinaweza kuwafikisha nchi ya ahadi kwa msimu ujao?
maboresho tu madogo. Timu kucheza kombe la kafu finali sio timu rahisi. Yaani timu kucheza kombe la kafu sio timu rahisi. Ni kitu ni njoo bonge, njoo bonge. Bugi hapa, Bigi.
Niwaelekeze ukweli.
Kuja sasa na Simba hapo.
Mimi niwaambie kitu kimoja.
Bigi huyo, Bigi Simba. Oh.
Baadhi ya mashabiki wenu wa Simba
Mandala, nisikize mimi nikwambie kitu kimoja.
Ngoja nikueleweshe.
Nisikize nikwambie. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Msikize Bigi. Msikize Bigi.
Kila mwana Simba uliyomuona leo, mwana Simba huyo ni mwana Simba ambaye anapenda mpira.
Ndio.
Lakini mimi ni kitu kimoja. Kuna wana Simba leo, wana Simba ambao wamekosewa. Simba sio ya wana Dar es Salaam peke yake.
Da.
Simba ni timu ambayo inabeba wapenda Simba wa nchi nzima na wanayanga wa nchi nzima.
Simba.
Na kama sema kama hii game wanacheza, wangetoa taarifa mapema.
Mapema, mapema. Kia jamani.
Unasema Simba inacheza, kuna wana Simba leo wako Morogoro, wako Tanga, wako Singida, wako Tabora, Tanzania mzima wameshindwa kuja kwa sababu hawana taarifa kwamba game ipo au haipo.
Hajahangaika. Umesikia? Yaani kosa viongozi asilikwepo.
Na huyo kiongozi ambaye anasema hii Simba inacheza, alafu atoi taarifa, alafu analeta Simba, angeleta familia yake. Angeleta familia yake. Sio Simba yetu sisi. Simba ni ya wana Simba wote. Unapoleta wana Simba bila taarifa, unaleta Simba yao hapa, unakuwa umeikosea.
Umesikia?
Ungemleta mkeo basi.
wamekosea hawajakosea?
Huyo kiongozi aliyeleta Simba leo angemleta mkewe au familia yake.
Wamekosea kosa sio.
Toa taarifa.
Oya, umesikia bonge?
Oh, Mandala, toa taarifa kama Simba inacheza. Simba sio ya kwako. Unasemaje asubuhi, unasemaje mchana Simba inacheza, alafu unaleta Simba yetu? Wewe Simba yako unapotaka uchaguzi kupigiwa kura, unamwomba nani kama sio sisi? Leo Simba imefungwa.
Ukiongea shabiki unapigwa simu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Leo Simba imefungwa. Nani kafungwa? Simba yote. Simba yote. Ngoja nivue miwani. Simba yote Tanzania mzima leo imefungwa. Au unasemaje? Alafu kiongozi anajua kwamba timu inakuja. Tarehe ya mechi imetangazwa na TFF. Toa taarifa kwamba mechi ipo.
Wanasema hataki kuwachangia watani, ni kama wanawapigia
Bado tumekuja.
Wachangia nini?
Bado tumekuja.
Kwani hapa nani kalipia kiingilio?
Si mtu alipa mwenyewe.
Kuwachangia nini?
viingilio.
Kwani wana Simba leo wamekuja wajaja?
Wamekuja.
Tumeingia bure.
Wamelipiwa na nani?
Mmelipa wenyewe.
Tumeingia bure.
Sasa niwaambie viongozi.
Waambie, wanakusikia, waambie.
Oya, niwaambie viongozi. Sisi tunaongea leo ila wao wametukosea pakubwa.
Wamewahujumu.
Hawana point yoyote ya kuja kutuelekeza sisi, kutuelewa.
Ya kuja kutulia sisi.
Wangesema tu kwamba mechi sisi tunacheza, wangetuachia sisi.
Mzee wangu, ile timu ipandishe.
Dabi haichezwi hivyo. Dabi haichezwi hivyo.
Mandala unasema
Na kama unajua wewe kiongozi,
Timu ipandishwe, alofanya juzi aloizuia ipande.
kama unajua wewe kiongozi wa Simba, tunakusikiliza wewe. Kila mwana Simba anawategemea viongozi. Unajua kabisa kwamba game ipo, au semi, unasema leo ungeleta familia yako ije kucheza au mke wako aje kucheza, sio wana Simba.
Bigi, unataka kusema viongozi wenu wameshindwa kuwa na msimamo?
Oya, nikwambie kitu mwanahabari, kwa heshima ya taifa letu wa Tanzania na Mama Samia Suluhu Hassan, wana Simba sisi tumepoa, lakini viongozi wetu wametukosea. Kama dabi ingekuwepo wangesema tu kwamba dabi ipo. Hawezi kutufinyia kama hivyo, sina hivyo vingi. Oya
Bigi.
Kwamba mashabiki
Bigi. Bigi, umesikia Bigi, umeona huyu shabiki wa Simba alafu ni mpole. Huyu anaongea, labda viongozi waelewe. Hajawahi kuongea popote huyu Bigi unaomuona. Sisi ndo tunaongea kila siku. Juzi nimefanya interview mimi, kuna media hii hapa michezo extra nimefanya nayo mimi. Interview nilisema ya ukweli clear.
Kwamba viongozi wa Simba mnakosea mashabiki wenu. Kama tunaenda kucheza dabi, waambieni tujiandae. Kama muendi, semeni hatuendi. Wala wanakuja kutufanyia surprise mchana, wanaita timu kizembe, tunafungwa kizembe. Ili kosa viongozi wa Simba silikwepe. Na wale watu wanaosema eti tunasema viongozi, sisi ndio kwa viongozi, wataka waseme na nani?
Wapo baadhi ya mashabiki.
Ngoja kwanza nauliza hili swali. Nyinyi mnasema tusiseme viongozi. Kiongozi binadamu akikosea tusimseme sisi asemwe na nani? Wataka timu yetu iharibike?
Kwa maana hiyo
Wataka timu iharibike?
Simba kupoteza leo ni viongozi.
Da! Kosa lipo linaonekana, tuseme kwamba viongozi kosa lao kuto kuwaweka wazi mapema kwamba tunacheza au hatuchezi. Hii timu ina maandalizi ndani na nje ya uwanja. Umeelewa? Hii mechi ina maandalizi ndani na nje ya uwanja. Viongozi wameandaa timu ndani ya uwanja, nje ya uwanja haijajiandaa. Yanga wenzetu wamejiandaa ndani na nje. Tunaposema nje, watu wanaroga dabi.
Mandala mpaka leo sasa.
Narudia, tunaposema nje, ndani watu wanaroga hii mechi. Simba hamna mtu aliyehangaika.
Sawa, tarehe 8 game iliahirishwa kwa sababu nyinyi hamkufanya mazoezi.
Mara mia, mara mia tungecheza tarehe 8 kuliko kudhalilika leo.
Lakini pia jana hamjatokea kufanya mazoezi.
Ndio shida hiyo. Yanga jana wamezunguka uwanja wote. Yanga wameroga uwanja, wamefanya wanavyotaka. Sikiliza, refa ya kwao, TFF ya kwao, bodi ya ligi ya kwao, kombe la kwao, katufunga Simba mara 5.
Mpaka viongozi wa Simba wa kwao.
Wao utaongea nini?
Lakini comment, yaani mpaka viongozi wa Simba wa kwao.
Narudia, na hesabu, hisabuni yote, hisabuni.
Mpaka viongozi wa Simba pia wa kwao.
Ni hisabuni TFF, hisabuni yote. TFF ya kwao, bodi ya ligi ya kwao, marefa ya kwao, kombe la kwao, wametufunga mara 5, utaambia nini?
Ball boys. Lakini
Viongozi wa Simba
Viongozi wa Simba pia wa kwao. Na dabi kuwa za kwao.
Sisi nasikiza viongozi wa Simba, ogopa mtu akisema sisi tunamwachia Allah, mashabiki wa Simba wote tunamwachia Allah ikesi. Tunamwachia Allah, tunamwachia Allah.
Lakini mashabiki wa Simba baada ya marefari kutangazwa ni wa Misri, mashabiki wa Simba kwenye kurasa wamekuwa wakikomenti kwamba Simba na Waarabu wao ni damu moja. Inakuwaje leo tena Waarabu wamekuwa ni wa...
Kwani hawezi kubadilishwa? Kani kama waliweza kubadilisha bodi ya ligi, wanashindwa kubadilisha marefa wanne tu.
Lakini Yanga walikuwa wanaweka matokeo yao wazi.
Ah, bana, tuache. Wewe jua hivi, mashabiki wameumia. Waambie hivi, mashabiki wameumia, hakuna shabiki anafurahia. Waambie viongozi, hakuna shabiki anafurahia. Kosa silikatae.
Waarabu wameletwa na Yanga bana.
Hili kosa silikatae.
Kwa hiyo lawama libebe nani?
Kosa silikatae.
Ili kosa ni la nani?
Hoja ipo hivi, mashabiki wa Simba na viongozi, mimi siwezi haki ya kwa Yanga yote kufuatwa, na kilichowauma mashabiki wa Simba, zile picha alionekana kiongozi wa Simba akiwepo na kiongozi wa Simba kuwepo, na hamna takwa yote iliyofuata, ndio kitu kilichowauma, ni ukweli.
Kwa maana hiyo kwa mashabiki wa Simba.